Isaac Stumeladi na hii ni Moz Public TV na leo tuko location ambako Super Black yuko na Young Rule Paka na tutakwenda kupiga naye story tu kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea hapa. Brother, mambo vipi?
Fresh.
Inakuwaje?
Barida kabisa.
Ndio, hii ngoma ya leo labda inaenda kwa jina gani?
Ngoma inaenda kwa jina la Sexy Body.
Sexy Body. Na hii ilikuwaje mpaka ukamshirikisha Paka?
Amna, sijamshirikisha ila ni ngoma ambayo niliwahi kufanya mimi. Alafu ni kama remix, ameniomba yeye tufanye kazi
Ya kwamba yeye ndo alikuwa approach nini, mwanangu tufanye ile remix na nini?
ya ndo kama hivyo.
Ndio. Na wewe ulijisikiaje wakati anakuja kukuomba mfanye hiyo remix?
Nilijisikia vizuri kabisa kwa sababu ni dogo langu ametaka kufanya kazi na mimi, basi hamna tatizo, tufanye kazi tu.
Ndio.
Yeah.
Ni ngoma ya ngapi hii mnafanya naye labda?
Hii ndo ya kwanza kufanya naye kazi.
Ndio. Na mpaka leo kipi kilikufurahisha hapa location?
Hapo location ni kuna tumesupport na wasanii wengi na tumeperform vizuri location yetu na naamini kazi yetu itakuwa vizuri. Yeah, ndio kitu ambacho kimenifurahisha hicho. Yeah.
Na ni kipi ambacho labda ma video queen ambao tulikuwa nao leo hapa walikufurahisha?
Mavideo queen walichonifurahisha wapo vizuri, wana vibe, wanajua kudensi. Yeah, ndio kitu kilichonifurahisha mimi kwao hicho, na wamevaa vizuri kwenye video hii. Yeah.
Labda watu wanasema Super Black wanakusikia kwenye majina haya ya kazi, labda kwa nyumbani wanakuita nani?
Mimi nyumbani nafahamika kwa jina la asili Lamek.
Lamek.
Yeah.
Na mbona jina la kishua mwanangu mpaka uweke Super Black inakuaje?
Hayo jina nimepewa na dem fulani ambaye tulikuwa tunasoma naye pamoja, alikuwa ananiita Black Black Black, kwa hiyo ikabidi na mimi niongeze ka super pale iwe kama Super Black tu. Yeah, ndio hiyo.
Na huoni kama wewe sio Super Black kama sisi wengine unatutukana?
Hamna, sio tusi mwanangu, ni jina ambalo nimeamua kujiita tu hiyo. Yeah.
La haina uhalisia na wewe, lakini wewe sio black kama vile wengine.
Hamna, mi Black mwanangu. Kwani koje? Kwani mimi mzungu, mi Black.
Wewe ni black lakini sio kama vile ambavyo tuko wengine hapa.
Ya, si unajua ni jina tu ambalo nimejipa. Kuna jina unaweza kujipa jina, ndio kama hivyo nimejipa jina hiyo tu ya. Yeah.
Dada, mambo vipi?
Safi.
Inakuaje?
Salama.
Ndio, unaitwa nani labda?
Diana.
Na?
Diana.
Diana, hii ni ngoma yako ya ngapi unafanya labda?
Ah, hata sikumbuki, nyingi tu nishawahi kufanya. Sikumbuki.
Mmoja kati ya ngoma ambazo unazipenda sana labda ushawahi kufanya hapa kwetu.
Ngoma ambazo nizipenda hapa, ngoma Fighter.
Ndio, na hii ngoma labda ilikuwa inaitwaje na watu wanaweza kutaka kujua dada Diana kule alifanya nini, kitu ambacho kilimfurahisha labda.
Ah, mi ngoma sijajua inaitwaje. Maana sijasikia vizuri.
Na moja kati ya vitu ambavyo labda wewe uvipendi ukiwa location ni nini?
Ah, yaani mi sitakagi masiala kwenye kazi. Nikiwa location yani sitakagi masiala kabisa.
Wewe ni moja kati ya mavideo queen wa hapa nyumbani. Vipi kazi ya video queen inalipa ama vipi?
Inalipa ila hailipi kama yani kama video queen wengine.
Kwa nini labda, na ushawahi kujutia labda kuwa video queen wa hapa kwetu?
Ya, nishawahi.
Kwa nini labda, na ni kipi kilisababisha ujutie kuwa video queen wa hapa nyumbani?
Kwa sifa tunazopelekewa.
Labda una lipi sasa la kuwaambia wale ambao wanawapelekea hizo sifa?
Mi naomba tu ache kunipelekea hizo sifa. Sawa? Naomba tu ache kunipelekea hizo sifa maana sifa anazonipelekea sivyo.
Labda nyumbani wanakuchukuliaje labda wakikuona kwenye mavazi ya location?
Ah, kawaida tu. Kawaida.
Na hii safari yako ya video queen ilianzaje, na labda nyumbani au kuwahi kusema kuhusiana na wewe uache hii kazi?
Walisema kwa kuwa ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda, mamangu akaamua tu kuniacha, ila akaniambia jichunge. Basi najichunga.
Kwa hapo unajichunga sana. Unajichunga na nini labda?
Najichunga na nini? Kama unavyoona hivi najichunga mpaka ujue najichunga na nini.
Ndio maana watu wanasema ujichunge, lakini si hatuelewi unajichunga na nini. Labda ukimwi nini, mimba za mapema.
Kwani mimba za mapema kitu gani? Kuzaa mapema hesabu jioni. Za mimba za mapema zinahusiana na nini?
Hapo unajichunga na ukimwi.
Na ukimwi na magonjwa mengine mengine kadhalika.
Labda neno gani unalo la kuwashauri sasa ma video queen wengine wa hapa nyumbani?
Mimi cha kuwashauri tu, yani wakaze moyo. Wakaze moyo. Najua nakutana na mambo mengi misukosuko, ila wasijali. Yani wakaze tu moyo, waendelee. Kama ana bidii na kazi yake, yani awe na bidii hivyo hivyo.
Asikate tamaa, ndo cha kuwashauri hicho.
Okay, niseme kwa kumalizia malizia, Super Black, ni kipi ambacho tutegemee kwa mwaka huu kutoka kwako labda?
Mwaka huu najua mwaka huu ni mwaka huu, kwanza niseme ni mwaka wangu, japokuwa hata sijawa na management, ila natarajia kupata management. Mwaka huu ni wangu na nina kazi nyingi sana, na mimi ni msanii ambaye najua sana kuimba. Ni msanii ambaye nabadilika, naimba kila style, kila style ya muziki mimi napita. Unaona, kwa hiyo najiamini na mwaka huu ni mwaka wangu ambao nitaenda kushangaza mashabiki zangu, maana na watu wengi ambao wanisupport, nitaenda kuwashangaza mwaka huu, nitafanya kazi nyingi sana ambazo watapenda sana. Ya ndo kama
Hivi wewe unaamini kwa beef kabisa?
kwa nini?
Unaamini beef?
Hamna, siamini beef.
Unaamini kiki?
Hamna, siamini kiki.
Kwa nini sasa na unafikiri unaendaje na mwaka unakuwa wako aje na hamna chochote ambacho utapita nacho labda kama kiki ili kukufanya tukuelewe vizuri wale ambao tukuelewe vizuri?
Mimi kwanza kusema kiki, mimi si msanii ambaye nataka kiki, na huwa sitaki wasanii ambao wanafanya kiki, na mimi sitaki wasanii ambao wanakuwa na beef na wasanii wenzao. Kwa mimi nataka kazi kazi tu. Watu wapende kazi, wapende kweli. Watu wakichukia kazi zako wachukie kweli, lakini mimi naamini unaifanya mziki mzuri siku zote lazima utapendwa na watu tu, ndio hivyo. Ya
Mmoja kati ya wasanii ambao unafikiria kufanya nao ngoma nyingine hapa kwetu labda.
wasanii ambao nafikiri wafanya nao kazi, mimi nafikiri ni wasanii ambao wanaimba kama mimi, kina P-Boy, Dogo Fighter, Ave Simba, au ni wasanii ambao wana miondoko yao na kwangu inaendana, ni wasanii ambao natamani kufanya nao kazi. Ya
Mmoja kati ya hao ambao umewataja unampa namba moja.
namba 1 P-Boy.
Kwa nini P-Boy?
Anaweza. Ya.
Ndio, na ni kitu gani ambacho labda siku moja uko na director wako Spy akakukasirisha labda, yani ukamind sana ukasema labda hichi labda leo Spy amenikosea?
Mimi Spy hajawahi kunikasirisha kabisa kusema kweli. Ni mtu wangu sana, tunafahamiana sana na yeye mwenyewe huwaga ananipa issue za kufanya. Ni mtu wangu sana, sijawahi kukarikishana naye kabisa. Ya, ndo kama hivyo.
Changamoto gani ambayo ishawahi kutokea location hutakuja kuisahau maishani kwako?
Changamoto. Kuna ngoma ambayo tulishuti Makere nikiwa na Spy, video queen wetu. Ya video queen wetu, kulikuwa style fulani ambayo alikuwa na nikalia kalia, yani, ile ni changamoto ambayo niliyopitia sana kwenye video ambazo nishawahi kufanya yani. Ya, tunajua ile wanaume nini anakuikalia vibaya, unajua wanaume tena mwanangu kitu kina sisi kama hivyo yani. Ya.
Vizuri sana. Mmoja kati ya wasanii wa kike wa hapa kwetu ambaye unamuona anafanya vizuri mwaka huu au unamkubali sana?
Wasanii wa kike. Niseme ni huyu Dogo Zuu anafanya vizuri ya kwa sababu ana sauti nzuri ya na najua kuimba pia. Ndio mtu ambaye naona kama Dogo anakuja vizuri. Ya ndo kama hivyo.
Okay, vizuri sana. Ngoja niseme tu asante kwa muda wako na muda wenu. Ni mlikuwa nami Isaac Sumail Hadi na hii ni Moz Public TV. Asante. Asante sana.